Nzuri sana.
Sawa, tutaenda mu esprit ya
Hii mitinga tumesikia na umetuambia tusikose mai, tusikose kura.
pale, tutaenda kabisa kani vile
Vraiment utajisikia tuko bien na baketuchunga bien, sie bashene tunabaidia.
pale.
Hii ni MTV1 Online inayokutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, eneo la Uswahili, leo ikiwa tarehe 7 Agosti 2025. Jina langu ni Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC, LinkedIn MTV News DRC. Katika mji wa Goma, eneo linalodhibitiwa na wa AFC M23, wakazi wakiomba amani na usalama na kuwapunguzia kodi. MTV1 imetembelea katika kata la Virunga mjini Goma.
Na tujue kama montant ni ngapi. Hatutaki kila mtu bako na kia tugongea kumulango, utalipa ota, utalipa ota, utalipa ota. Mutupatie bureau kama ni ku mairie, tujue kama kila mwezi ni 3000 ule 6000 gisi munasema, mtu peke anakuwa anafika analipa pale ku mairie, munampatia kitambulisho na rudia kwake kunyumba. Mbele ya kukuwa na kia tulipisha oh hivi na hivi hivi na hivi, tunakuwa sasa tuko na madeni ya watu, tunakatala chef.
Asante sana.
Mimi nafurahia au wameshipeleka leo, mimi najifurahia. Ingelikuwa ni hivi kila siku banakuya tu anakuambia yeye wane kaka.
Ananikuta niko kunya lupangu na mlimani pembeni, ananiasema niko mzalendo, wananibeba na
Sio sasa maneno yenye imekuwa leo mimi imenijenga. Na kama mimi naweza jiunga ni juro yangu imependa.
sasa nilikuwa mzalendo nagombea tu
Me kama wananikutana nafasi niko nakunya na marafiki yangu na ndugu yangu naenda kutana banatubeba.
ana unamlomba na muhimu
Banatubeba. Mele ya kukia tufanya hizi kila mfano mitinge ni ya mzuri sana.
pale. Sawa, tutaenda mu esprit ya bien pale, tutaenda kabisa kani vile
Hii mitinge tumesikia na umetuambia tusikose mai, tusikose kura. Vraiment utajisikia tuko bien na baketuchunga bien, sie bashene tunabaidia.
pale, useme bongo
Tutajiunga na nyinyi. Mketuchunga mubaya, wane. Hatutawafurahia sana.
Sawa.
Tunawapenda.
Ndugu, na wewe kwa nini uko hapa?
Na mimi niko na ya kusema
Mimi niko hapa nasema hapa kuletewa miti. Sisi raia tunaishi ndani ya shida sana. Unajua tunaomba, yani tunaona kama vile hii ni town kabambi, town kubwa.
Mnaomba nini?
Hiyo circulation, yani mzunguko wa pesa haiko. Ingine tunaomba ni kuona au kufanya biashara vidogo vidogo. Hata huyu watamlipisha alipe tax.
taksi ya 6000 francs mumayai mayai 6000 francs
Hata pesa yenye haiko unapata wanamlipisha. Kila siku wanakuja wanaomba pesa kwa wale wachuruzi wadogo. Oro sisi watu tunafanya vile vitu vidogo vidogo tunateseka sana, tunasumbuka.
Mnaomba nini?
Tunaomba hiyo kupandisha watu makuomba matax saa zote wapunguze.
punguzie taksi.
Wapunguze kwa sababu raia tunateseka, tuko ndani ya vita, hakuna kitu tuko na, hakuna kitu kinaendelea na hakuna kitu tunafaidika mambo yote, sisi ndio tunateseka. Kumbe kama wao kama vile viongozi wakuwe na kitu wanaita ndani ya Kifaransa humanisme, yaani utu.
Umutu.
Unasikia? Wajue kama wako naongoza watu waongoze wanyama. Na kiongozi anakuwa mzuri ni wakati anasikiliza raia, lakini kama anafanya kivyake binafsi, raia inavunjika moyo.
Asante.
Ni
Nasema
Na pia nipate amani. Na ninashukuru sana mambo tumbabu anaongea hapa. Mimi nashukuru sana ile maneno wanaongea na mzuri. Bora yabatimize tafadhali watu tumefurahi.
na mimi niko na ya kusema.
Wewe unataka sema nini?
Mimi nataka kusema sisi wanaume tunataka kwenda kwenye kazi ya jeshi, tutakuwa tunapata pesa ngapi kwa wiki?
Meya wa mji huu Katembo Ndalieni akipongeza wakazi kwa hatua nzuri ya wakazi kujitetea moja kwa moja.
Chef d'avenue, chef de cellule njo batakuwa ba recouvreur. Donc ni kusema tuko nenda quartier par quartier, mama, ile pesa utakuwa unaacha kwa chef d'avenue wako anakupatia quittance. Tunasikilizana? Kila quartier tunapenda tuorganiser kile kitu, chef de quartier, chef de cellule, chef d'avenue njo batakuwa na kuya, okay, unalipia pale wanakupatia quittance. Tunashukuru. Ingine batu wa mingi bako napenda wanawazia kama tutatoka. Wakati ma négociation ilikuwa Doha, mlikuwa nasikia Felix alikuwa analapa sababu Felix ana gérer inchi mubongo tiki. On ne peut pas gérer un état comme le Congo mubongo. À partir de Goma tokoki kotoucher Kigali bongo. Je vais transformer le Congo à l'Allemagne d'Afrique bongo. Sitaongeaka hata vifanye nini, je ne négocierai jamais avec l'M23. Bongo, aujourd'hui nous sommes à Doha avec Félix.
Sasa kule watu walikuwa nawaza kama tulisigner kisi tutatoka. Hapana, nous avons signé les accords de principe yenye tutaenda mena mu maaccord proprement dit. Mena ile hatukusigner kama sisi tutatoka hapo. Hapana. Vile hapana. Nous sommes ici, hatutoki. Mena tuongee pamoja. Tutumike pamoja kusudi Goma yetu kwa sécurité. Ile nao watu walikuwa nawazia kama tutatoka, hapana. Oni kitu patuko hapo. Miaka 10 tuko hapa tu, tutaenda fasi. Sawa? Na tutaendaka intégrer FARDC. FARDC ndio itakia intégrer huku tuwafundishe kisoda na administration. Sawa? Okay, mimi nawashukuru sana. Tunawapenda sana na Mungu awabariki.
Kitetea moja kwa moja. Teo Ruremesha ni kiongozi makamu wa mobilization na recruitment kutoka ofisi za gavana Kivu Kaskazini.
Kwa ukweli bwana journaliste, nchi kwa kuijenga inaomba umoja. Nchi ni taifa, taifa inaomba watu kuvumiliana, watu kuchukuliana. Wewe kama unafanya kilimo, mimi nafuga ng'ombe, mimi ni mwalimu, mimi tunaenda tunasaidiana na tunajiunga pamoja kwa kujenga taifa. Taifa sio ya mtu mmoja ama ya kabila moja. Watu wanapasha jitia pamoja, malugha tofauti, madini tofauti, lakini wote wanakuwa na mwelekeo mmoja. Ndivyo watu wanajenga taifa.
Mpango gani unao katika hii kuweka maridhiano ama reconciliation ambayo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu?
Tuna mpango mzuri. Chama chetu cha AFC M23 kina mpango mzuri sana kwa kuweka reconciliation. Unaona nchi imebomoka, armed groups zimekuwa mingi, vikundi vyenye kubeba silaha vimekuwa mingi sana, na kila kikundi kinakuwa cha kabila fulani. Sasa kwa kubomoa hivyo vikundi, inaomba tukamate wao vijana, lakini na makabila zao zote tuzitie pamoja, watu wasione tena mtu kama Mtusi, kama Muhunde, kama Munyanga, kama Muluba, kama Mukongo, lakini tuone mtu kama Mkongomani, kama binadamu ambaye ameumbiwa na Mungu kwanza, na ndivyo tutajenga nchi yetu.
Kwa upande wake Daniel Muderwa, kwa sasa AFC M23 haitakubali tena mambo ya ukabila, haswa mikutano ya kikabila eneo zao.
Si chama chetu cha AFC M23 hatutaki vikundi vya makabila, kwa maana vile vikundi vya makabila vinatumika kwa faida ya kabila yao peke yake. Tunatizama ya kwamba faida za nchi zinasahaulika. Watu wakifikiria makabila wanasahabu faida ya maendeleo ya nchi. Ndio maana tunasema Mkongomani aungane kama mtu mmoja kwa maendeleo ya nchi ya Kongo. Hapana watu kufikiria kabila, inarudisha nchi nyuma sana.
Sasa mna mpango gani kupiganisha hiyo?
Tuna mpango wa kufanya hotuba kwa raia. Tufundishe raia kila siku, tutashuka ndani ya makata. Tuko ndani ya hiyo mpango toka tulikamata mji wa Goma ya kushuka ndani ya makata na kuendelea kuhubiri raia kuishi umoja. Hatutaki kutengana, kwa maana tukiwa kitu moja na lengo moja, nchi yetu itasonga mbele.
Lakini hii tabia zilikuwa zimekuwa hapa Nure Sortisade, je ne sais pas de Minembwe, Butembo, Katanga, wapi. Sasa hii mtawezaje kuipiganisha?
Hiyo tabia ndiyo ambayo tunakuya kupiganisha, kwa maana hiyo tabia ndiyo inaleta vita ndani ya Kongo. Unatizama kuna makazi ambazo zilikuwa zinaundwa kwa kabila fulani. Kama hauna ile kabila, kuna madivision zilikuwa hapa Goma. Ukiwa hauna ile kabila, hawatakukubali kuingia ndani ya hiyo division. Hiyo mambo tunayakatala. Mkongomani wote mahali iko na ile haki ya kutumikia nchi yake, awe na kabila gani, akikuwa na zile uwezo za kufanya hiyo kazi, sisi chama tunamupa hiyo nafasi ya kufanya hiyo kazi, asaidie maendeleo ya nchi, pahali pa kufikiria kabila.
Leo uko
Fikiria kabila inarudisha nchi yetu nyuma sana, na inasababisha vita inaendelea kudumu ndani ya nchi yetu, maendeleo yanakosekana kabisa.
ndio, leo uko Virunga.
Ndiyo, leo niko Virunga.
Kwa nini umekuja Virunga?
Tunakuja Virunga kwa ile mfululizo ya mahubiri ambayo tunafanya. Tunafanya mahubiri kufundisha raia upendo, kuishi pamoja na kuambia raia mchango wa usalama inatokana na wao pia, walete mchango yao, wataje wale wabaya ambao wanajificha ndani ya raia, kutaja hasa wale vijana wazalendo ambao walipewa silaha na Bwana Felix kwa kutatiza raia. Tunawaambia wataje hizo silaha tunazitaka. Wale ndugu zetu Wazalendo ni ndugu zetu, sisi hatuwakatae wala wakajitoa kwetu hatutawafunga. Wakitaka kuingia kwa jeshi wataingia kwa jeshi kwa uhuru, na wakitaka kuingia ndani ya maisha ya kiraia tutawafunza kidogo, alafu tunawarudisha ndani ya maisha ya kiraia. Wa FARDC wale ambao tulikuwa tunapigana nao sio adui zetu, tumesha kuwashinda kwa vita, sasa wanajificha ndani ya manyumba. Tunawaambia wakuje warudishe zile silaha ambazo zinaleta usalama mdogo, tutawapokea na kuwaweka ndani ya jeshi yetu. Tunawafunza jeshi nzuri, jeshi ambayo inajua kulinda raia na kulinda mali yake. Tunasema ya kwamba wa FDLR, hizo jambazi wakimbizi wa FDLR wa Nyarwanda sio Wakongomani. Wale wa FDLR njia yao ni moja, ni kurudi kwao Rwanda, tukiheshimu hiyo mikataba ya Umoja wa Kimataifa. Wakipita kwa HCR tunawarudisha kwao Rwanda, huko pia wasaidie maendeleo ya huko, kwa maana tunapenda Afrika isimame na maendeleo ya Afrika kwa nchi zote majirani, tupeane amani.
Ni hayo kwa siku ya leo. Endelea kufuata MTV1 Online kote ulipo duniani.
Ishaenda kule njole kule mbele. Eh, njole kule mbele.